Amali ya sita kabla sijataja ya saba ambayo tutakana tufanye katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, al-i'tikaf. Al-i'tikaf na i'tikaf, ulama wanasema al-i'tikaf huwa luzumu al-masjidi lit-ta'a, ni mtu kulazimu msikiti kwa ajili ya kufanya taa. Kuna watu huingia msikitini wakalala 10 ya mwisho, na hivi ndio alivyofanya Rasul sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, idha dakhala al-ashr kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr ahya layla wa ayqadha ahla wa shadda mi'zarah. Inapoingia 10 ya mwisho, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akihuisha usiku mzima. Haipendekezwi mtu kufanya ibada bila kulala, bila kupumzika kidogo, isipokuwa 10 ya mwisho ya Ramadhani. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akilazimu msikiti 10 ya mwisho, na alikuwa kuanzia Isha mpaka fajri halali yuko ni mwenye kuhuisha. Na hii ibada si kila mmoja anaweza kufanya. Ahya laila, na utaweza kuhuisha usiku ikiwa utakuwa ni mwenye kupumzika mchana. Kana Nabii sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashr ahya laila, alikuwa akihuisha usiku mzima bila kulala. Kisha salawatu rabbi wa salamu alayhi wa aiqadha ahla, alikuwa akiamsha wake zake usiku akiwaambia amkeni muswali, watoto wake Fatima, Zainab, amkeni muswali katika 10 hii ya mwisho. Alikuwa hatafuti janna peke yake, bali yeye pamoja na familia yake na umma wake, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kando na hayo, washadda mizara, alikuwa kibana kikoi chake cha chini ya manguo yake ya chini. Ulama wasema ina maana mbili. Alikuwa kijibana bimaana amejifunga, hastarehi na wake zake, hafanyi starehe na wake zake katika 10 ya mwisho wa Ramadhani. 10 ya mwisho wa Ramadhani hafanyi starehe na wake zake, yuko msikitini afanya ibada. Maana ya pili, alikuwa kibana ili sianguke, kwa sababu ikiwa umevaa kikoi na unataka kubeba mzigo, mwanzo ile kikoi utaibana vizuri. Ayuha alahibba, 10 hizi za mwisho si 10 za kustarehe na mambo ya kidunia na ladhati, ni siku za kutafuta Lailatul Qadr. Na hivi ndio alivyokuwa akifanya Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na itikafu hii ni bora ipatikane katika 10 ya mwisho. Na kama wewe ni mfanyakazi, haidhuru uombe leave katika 10 zako za mwisho, uingie ndani ya nyumba ya Allah ufanye ibada, ulizia leave yako ili utafute Lailatul Qadr. Na luzumu almasjidi litaa, kulazimu msikiti kwa ajili ya taa, kwa ajili ya kufanya ibada. Na taa ni Qur'ani na dhikr na tilawatu alqur'ani wal qiyam na kufanya khairi na salawat. Ayuha alahibba, si mtu kutafuta itikafu ili kuja kulala msikitini peke yake. Kuna watu hufanya ibada hii, lakini shetani huwachezea, ikawa ndo wakati wa kulala na kupiga gumzo na kuwa ni mwenye kusengenya. Wewe umejikata kutokana na watu ili umwelekee Mwenyezi Mungu. Hata pia simu yako izime, washa kwa dharura kumjulia hali mzazi na kujulia hali familia. Kazi ushafunga, zima simu.